Naitwa Hamidu Suleiman Saidi, ni diwani wa kata ya Mirongo. Nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa mbunge Stanislaus Mabula katika kugawa jezi ligi daraja la 4, ambapo kwamba yeye yuko Zanzibar kwa kikao cha ALAT. Kwa ameniomba mimi nije nimwasilishe katika kufanya zoezi hili, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu zote zimejitokeza, viongozi wote wamejitokeza, tumegawa kama alivyokuwa amefikiria kugawa zile jezi. Kwa hiyo mimi binafsi niendelee kumpongeza Mabula kama mwanamichezo, na vijana wengi wametoa ushuhuda hapa na wazee wengi wametoa ushuhuda kwamba Mabula ili zoezi hajalianza leo. Toka akiwa meya wa jiji la Mwanza amekuwa akifadhili, japokuwa wengine wanasema kwamba kwa nini jezi ziandikwe Mabula. Sasa ulitegemea ziandikwe nani wakati yeye ndiyo mfadhili wa jezi hizi na hajakataza mtu, na wote tunafahamu kuna ligi ya NBC pale watu wanaweka nembo za NBC. Kwa hiyo ni utaratibu wote. Kwa hiyo mimi naendelea kusema kwamba tunasema michezo ni ajira, mchezo ni afya, lakini kwa sisi wanasiasa wakati mwingine tunaona ni siasa. Ni jambo jema linatukusanyisha na watu, hata wakati tunaenda kutafuta kura, tulikwenda kuwaona hawa wana michezo, tulienda kuona hawa, tulienda kuona madaktari, manesi, nani, wote ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo mwanasiasa, watu wote ni watu wake. Na Mabula sio kama mpira tu eti nini, vitu vingi anasaidia, lakini kwa kuwa sio mtu wa kujinyanyua, sio mtu wa kujikweza, unaweza ukafikiri kwamba anafadhili tu michezo ya mpira, lakini huyu ni mtu ambaye kwamba anajitoa na anafanya mambo makubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Nyamagana. Kwa mimi niendelee kumpongeza na kumshukuru sana kwa sababu anapofanya jambo zuri Mabula, basi ametusaidia sisi wote madiwani, kwa sababu naye ni sehemu ya madiwani. Lakini kubwa zaidi ni waombe wadau wa jiji la Mwanza kwamba tuna timu yetu ya Pamba, tuendelee kushikamana kwamba tuhakikishe tuombe Mungu inacheza leo, tuiombee ipande ili tuweze michezo yetu iweze kukua zaidi na jiji letu la Mwanza na watoto wetu waweze kupata ajira, waweze kupata afya. Lakini lingine zaidi, niendelee kumpongeza Mabula. Watoto wamesema hapa michezo ni afya, imezuia vijana kwenda katika makundi mbalimbali ya kutumia madawa kulevya, kufanya nini, kwa sababu unapofanya mazoezi unakuwa na afya njema. Kwa hiyo hata yale mambo kwenda katika magrupu ya ovyo ovyo yanakuwa yapo. Lakini mimi nimeshuhudia vijana, watoto wadogo wana afya njema, wako katika ile muri nzuri. Kwa hiyo mimi naendelea kumpongeza Mabula kwa jitihada zake na Mungu amjalie katika shughuli zake zote za ubunge.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana mbunge wa Nyamagana Bwana Stanislaus Mabula kwa hiki ambacho anachokifanya katika mkoa wetu wa Mwanza. Ni mwanamichezo ambaye kwa kweli hajaanza leo, ana muda na sio kama anafanya katika vilabu tu, ameshawahi kufanya hata katika chama chetu cha makocha, alishafadhili kozi wakati anaingia madarakani 2017 18, kozi ambayo ilianzishwa hapo Nyamagana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anagusa kila nyanja. Kwa hiyo mimi nimpongeze na namtakia kila la heri, aendelee kuweza kusaidia mkoa wetu wa Mwanza na hatimaye tuweze kufikia malengo ya kwenda juu. Lakini timu kama timu bado kuna mapungufu, na ndio maana nimepata leo fursa ya kuitwa na chama cha mpira wilaya Nyamagana kuja kuongea na viongozi wa vilabu. Kubwa ni wanamichezo ambao wanaupenda mpira huu, lakini sasa hauwezi kufikia malengo kama hauna mwalimu ambaye mwenye taaluma, na mpira hauhitaji shortcut. Kwa hiyo nimeshauri wale watu ambao wako wanashughulika na mpira huo wa hivyo vilabu, basi wajitahidi kuomba kupitia kwenye chama cha mpira wilaya Nyamagana kuja kwetu. Tuna walimu wengi sana ambao watakwenda kuvisaidia vile vilabu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeomba wale ambao wanasimamia mazoezi basi wasishiriki kwenye kusimama kwenye benchi, ili isipokuwa wakae pale wajifunze kutokana na wale walimu ambao tukao wamewapata. Na nimefarijika baada ya kusikia NFA wataendesha kozi ambayo itakuja kuwasaidia sana hivyo vilabu kwenye ligi yao ambayo inaanza hivi karibuni.
Naitwa Sofia Makilagi, ni mwenyekiti wa mpira wanawake mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa mbunge wetu mtoto wa mjini, Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mbunge wa wilaya ya Nyamagana, kwa zoezi hili ambalo tumelishuhudia hapa Gandhi Hall likiwa linaendelea zoezi la ugawaji wa vifaa katika hii Mabula Ligi 4 kwa maana ya ligi daraja la 4 wilaya ya Nyamagana. Mimi nimshukuru sana sana sana, lakini pia niwaombe kwa maana nimesikia hapo katika wakati zoezi la vifaa linaendelea, viongozi wa chama cha soka wilaya ya Nyamagana wamesema wanaanzisha kozi, wana mpango wa kuitisha kozi ya makocha. Kupitia kozi hiyo, naomba niwahamasishe wanawake wenzangu ambao wako ndani ya Mkoa wetu kwa ujumla, wajiunge hapo, wasome hizo kozi za coaching, ili katika hizi timu zetu angalau za huku chini tupate wanawake ambao wanachipukia kwenda kufundisha hizi timu. Lakini mwisho wa siku na sisi ligi zetu za wanawake tunatamani timu zetu zifundishwe na wanawake. Kwa hivyo mimi nawakaribisha sana sana sana, watakaposikia tu tangazo TAFCA wametangaza, basi waje kusoma kozi hizo. Mimi na uhakika kabisa makocha ambao na uhakika wapo ni kama 4 5, wapo wana vyeti kabisa. Hivyo nawahamasisha waje wachukue timu, waanze kufundisha timu badala ya kutunza vyeti. Hili tutaifanyia kazi sisi kama chama cha wanawake mkoa wa Mwanza, lakini kupitia hili ambalo limeongelewa leo hapo, naona wanapita mle mle. Kwa kuwa wameweza kufanya Nyamagana, basi tupitie hiyo kuwa kama ngazi ya kupandia sisi wanawake. Wanawake wenzangu nawakaribisha, tuko kwenye maandalizi ya ligi ya mkoa ya wanawake, lakini pia niwahamasisha ambao wanakuwa wanaanzisha timu za wanaume. Hasa hapa nimeona timu nyingi sana 15 za wanaume, wawe na timu basi za wanawake, sio wanakuwa wanapandisha timu ndo wanakuja huku kuanza kununua. Natamani kila wilaya angalau iwe na timu nyingi za wanawake, ndo ombi langu.